E bwana, mimi katika albamu ya Visit Bongo nimeifuatilia toka inatoka, kwa sababu alitupa kionjo ile Jumatano, Jumanne ya Personal Trainer, ilikuwa ngoma kali sana. Ya, kwa albamu ya Visit Bongo ni bonge la album, best album. Unajua msanii bwana hapimwi kwa maneno maneno. Unajua hata leo hii ukionekana umeenda kwenye arena yoyote mbele au kwenye tuzo zozote, lazima uulizwe bwana, wewe msanii sawa, unatokea Bongo, je, una albamu ngapi? Sio unaenda kule una kialbamu kimoja, inakuwa make sense. Kwa hiyo ili mambo yaende, msanii uwe mkubwa worldwide, lazima uwe na albamu. Ndio unakuta msanii wa mbele ana almost albamu 10. Hata sasa hivi Burna Boy ana albamu zaidi ya 5.
Kwa hiyo hii umeipokea vyema kabisa.
Ah, iko fresh mwanangu, mimi muda wote nakula mawe. Tunaanza na Personal Trainer, napiga sijui tena zote mzee wangu.
Umeshazipakua?
Eh, nimezipakua nazo mwanangu.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nipige mastori ya town na Yamo King. Na hii ni baada tu ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy aliachia bwana albamu yake ya Visit Bongo. Ni bonge la album, album inazidi kufanya vizuri kweli kweli. Nikaona nimcheki hapa Yamo King, nini maoni yake kwenye hii albamu ya Visit Bongo ya mwanamuziki Harmonize. Bwana, ni aje mwanangu?
Sana vipi mzee?
Shwari kama kawaida.
Kama kaa mishe vipi mzee?
Shwari. Umeonaje ama umepokeaje albamu ya Harmonize ya Visit Bongo ambayo ni albamu ya 4 kwa Harmonize? Karibu.
Fresh. Yo, Yamo King on the air. Bwana, mimi katika albamu ya Visit Bongo nimeifuatilia toka inatoka, kwa sababu alitupa kionjo ile Jumatano, Jumanne ya Personal Trainer, ilikuwa ngoma kali sana. Yeah, kwa albamu ya Visit Bongo ni bonge la album, best album. Unajua msanii bwana hapimwi kwa maneno maneno. Unajua hata leo hii ukionekana umeenda kwenye arena yoyote mbele au kwenye tuzo zozote, lazima uulizwe bwana, wewe msanii sawa, unatokea Bongo, je, una albamu ngapi? Sio unaenda kule una kialbamu kimoja, inakuwa make sense. Kwa hiyo ili mambo yaende, msanii uwe mkubwa worldwide, lazima uwe na albamu. Ndio unakuta msanii wa mbele ana almost albamu 10. Hata sasa hivi Burna Boy ana albamu zaidi ya 5. Yes.
Harmonize ameachia tayari kabisa albamu ya 4. Labda kwa nini wasanii wengine ama wanamuziki kutoka Tanzania wanakwama kwenye albamu? Shida iko wapi? Harmonize ana muda mchache tu kwenye game, lakini ni albamu ya 4.
Kikubwa mzee wangu, swala albamu sio jambo dogo. Msanii ili utoe albamu unatakiwa umejipanga. Yaani una uwezo wa kuandika ngoma kali zenye ushawishi. Sio unakaa tu chumbani unatunga albamu au una relax. Ukiangalia Harmonize ni msanii ambaye for sure anajituma yani. Toka ametoka Wasafi ni msanii ambaye anakaza yani huku na huku, ngoma anaandika ngoma kibao. Kwa hiyo ili uweze kutoa albamu ambazo ziko moto, lazima utulie, uumize kichwa, utafute mawe ambayo kweli ukitoa katika albamu watu wanaku appreciate. Sio kama ukitoa albamu ndio itaenda, no. Sio albamu zote ndo zinaenda. Yes mzee wangu. Yeah.
Wewe ni lazima uwe mtulivu kwenye game.
Mtulivu, unajua kuandika, una melody nzuri. Yes, producer nao wanakutengenezea beat nzuri ambazo zinaweza zikaleta kitu kwenye albamu zako.
Niliona jana mwanamuziki Harmonize alimpa pongezi, alimpa maua yake ambaye ni producer B-Boy Beat, ambaye ni moja ya producer ambao ameandaa album.
Mimi swala la kuhusu producer, mimi kusema kweli sipingani na B-Boy Beats. B-Boy Beats namfuatilia toka anachukuliwa Konde Gang, anafanya ile ngoma ya Ibra Nitachelewa, alielezea jinsi alivyoitengeneza ya the best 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 producer in Tanzania. Sema tu ni kwamba vile anatumika sana na Harmonize. Ikiwezekana B-Boy mimi naomba sana afanye kazi na wasanii wengine, ukitupilia mbali Harmonize, ya kuna wasanii kibao ambao wanaweza kutembea na biti zake ambazo anazitengeneza, lakini B-Boy Beats shout out sana, anajua. Yes, ama piano anapiga fresh, hizi R&B anapiga fresh, bongo flavor, yes. Afrobeats zote anatengeneza fresh. B-Boy Beats bwana, mimi simpingi kwa kweli. Yes.
Sawa. Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye akiachia kazi ama album, amekuwa ni mwanamuziki ambaye hahitaji promotion ya aina yoyote. Tumeona wanamuziki wengine wakitaka kufanya jambo ama kuachia ngoma lazima waifanyie promotion, lakini Harmonize anaachia tu kwamba bwana, mimi naachia tu kwa sababu najiamini kweli kweli. Harmonize kuachia kazi bila promotion, hii inaleta picha gani?
Mi for what I know bwana, Harmonize ni msanii wa kipekee sana hapa Bongo. Last week alifanyiwa interview Clouds, akaambiwa wewe bwana, ngoma zako unakaa chini unaandika, akasema hapana.
Mimi ni mood tu, jambo likinitokea katika maisha yangu ya kawaida ndo naweza kufanyia mziki. Uliona kwenye mitandao ya kijamii walimsema bwana Harmonize sasa hivi kama mlevi sijui nini, akatoa ile nyimbo ya Sijalewa. Kwa hiyo unamuona ni msanii wa design gani? Ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa, na siku zote bwana kizuri cha jiuza. Kwa hiyo ukiweza kufanya ngoma nzuri, hata kama promo yake ni ndogo, lakini ngoma zinaonekana ya unafanya vizuri ya. Hata si wenyewe kwenye nguo, hata kama umejificha huko chini, lakini ukitoa ukishusha kazi ambazo zinaweza, watu lazima wakusogelee mzee wangu.
Wengi hawaamini Harmonize alipofika. Walisema kwamba tutaona huyu hawezi kwenda popote. Sasa hivi huenda wanamuonaje?
Hayo ndo maneno ya Waswahili, maneno ya Bongo bwana, ni lazima mtu akukatishe tamaa. Kwa hiyo kupitia hili lazima liwe funzo kwa vijana kwamba hutakiwi kukata tamaa. Hata katika ngoma ya Best Woman kazungumzia mama yake jinsi alivyombeba, alivyomlea, yani kwamba kumkatia tamaa. Kwa hiyo usimkatie mtu tamaa, na wala kijana kama kijana au binadamu yeyote hutakiwi kukata tamaa, unatakiwa upambane mwenyewe, uamini kama unaweza. Ya. Mwanaume amejaliwa, ameumbiwa kuweza kila kitu, hamna kitu ambacho mwanaume anashindwa. Yes.
Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya hii albamu ya Harmonize kuachiwa juzi siku ya tarehe 24. Wengi wamekuwa wakizungumza kwamba album ni nyepesi, album haina power. Labda maoni hayo unachukuliaje kama mdau na mchambuzi wa muziki wa Bongo Flava?
Kuhusiana na swala la album, unajua tushazungumzia last time kwamba album ni swala ambalo linahitaji utulivu, uweke consistency nzuri, vision yako, ufanye ngoma ziwe interested kwa watu. Mimi nakumbuka album za Harmonize zote nimezifuatilia. Afro East ilikuwa ni best best album in Tanzania. Sijai kuona album kali kama Afro East.
Ile Afro East
Ilikuwa ni best best, sijai kuona albamu kama ile. Pia hata albamu ya High School, yeah, zilikuwa ni albamu nzuri. Made for Us zilikuwa ni albamu nzuri. Yes, kuna mawe mle kwenye Made for Us, kuna Utanikumbuka mle, kuna wote, kuna ngoma kibao. High School pia na ngoma kali ambazo ziko vizuri. Kwa hiyo swala la albamu sio swala dogo kama unavyolichukulia. Wasanii wangapi Bongo washatoa albamu? Washatoa albamu lakini huwezi ukaona zinaenda. Kwa albamu usitegemee eti msanii kila albamu anaotoa yote iwe jiwe, ano. Hata Burna Boy mwenyewe ametoa Trace at All, ametoa albamu ile kibao African Giant. Sio zote zinawiana, yani zinafanana kwenye weight yake, no. Lazima nyingine itakuwa iko juu, level juu. Kuna ile ambayo ameuza sana Burna Boy. Yes. African Giant ameuza sana, huwezi kufanisha na hii ya sasa hivi Trace at All. Lazima zitakuwa zina uwiano, yani zina uwiano fulani, zina tofauti, yes.
Kwenye hii albamu ya Visit Bongo ya Harmonize, nadhani mle ndani collab ziko mbili tu. Nadhani kwa nini Harmonize kwenye hii album ngoma nyingi ameimba yeye?
Ni mapendekezo yake mwenyewe Harmonize, kwa sababu wakati anafanyia interview last week Klaus alizungumza kwamba ujio wa albamu zake mbili, akianza na Visit Bongo ambayo itakuwa na mawe kadhaa kama 10 na kitu, Abzeni ataachia albamu nyingine kabla huu mwaka hujaisha, lakini aliahidi kwamba katika hiyo albamu ambayo inakuja hakuweka wazi kabisa kwamba albamu hii itakuwa na ameshirikisha wasanii kibao, no. Alisema tu kwamba albamu zitakuwa vizuri, nitaanza na Visit Bongo then nitakuja na albamu nyingine ambayo hakuitaja kwa majina, lakini alituahidi kwamba katika ngoma albamu inayokuja ndo kutakuwa na collaboration kibao. Amesema alifanya collab na Nicki Minaj, alifanya collab na Bob Shmurda, nadhani wewe mwenyewe umeona. Yes. Kwa hiyo mimi mwenyewe I can't wait, nasubiri nione hizo albamu zingine zinazokuja ni zipi. Yes.
Kwa hiyo hii umeipokea vyema kabisa.
Iko fresh mwanangu, mimi muda wote nakula mawe. Tunaanza na personal trainer, napiga sijui tena zote mzee wangu.
Umeshazipakua?
Nimezipakua nazo mwanangu.
Kwa hiyo tarehe 24 ulipakua kabisa album nzima?
Mimi nilipakua tarehe 24 usiku saa 6.
We.
Yes.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ngoma yako pendwa ni ipi hapo?
Mimi ngoma yangu pendwa katika hii album kuna personal trainer, nadhani unaziona hizi album. Kuna personal trainer namba 1, Hallelujah, Best Woman. Best Woman nimeipenda kwa sababu kazungumzia maisha halisi ya Watanzania kwamba mama zetu wanajitahidi kupambana kwa hali na mali. Yes. Boss wangu mimi Zanzibar naifahamu, last time sijui tena. Hawaniwezi naifahamu, DX naifahamu, Single Again Remix. Hii ndo ambayo ndo collaboration na huyu jamaa Nkosazana. Yes.
Okay.
Okay, thanks my brother.
Harmonize amezungumza leo kwamba naona watu wengi wanapenda sana kusikiliza ngoma inaitwa Sijui. Labda kwa nini?
Kila mtu na mtazamo wake katika albamu. Albamu ina ngoma 15. Kwa hiyo maana ya mtazamo ni kitu ambacho hakiwezi kupingwa. Hata Chizi ana mtazamo wake, na ndio maana anaamua kwenda kuokota makopo. Mimi naamua kuja zangu Kariakoo kufanya shughuli zangu. Kwa hiyo mtazamo ni opinion, huwezi kupinga, lakini ni fact. Nikisema Afro East ni best album in Tanzania, hiyo ni fact, sio opinion tena, kwa sababu ni kweli tuliona na tumeona imefanya vizuri na ina streams wengi. Yes.
Sawa.
Wasanii wengine wanajifunza kitu gani kwa mwanamuziki Harmonize ambaye sasa hivi Harmonize ameshafikisha albamu 4?
Ya, inatakiwa watu wajifunze kwamba bwana, swala la mziki linahitaji consistency. Lazima utoe ngoma juu ya ngoma, lazima utoe albamu, yes, ndio utafanya vizuri. Yes.
Jana tuliona albamu ya Harmonize ilishika namba 1 kwenye Audiomack. Kwenye Apple Music.
Yeah, hilo ni swala la kawaida kwa sababu mimi mwenyewe I hope hiyo albamu itapenya hata Audiomack, Boomplay, Spotify zote zitapenya, zitakuwa ni best albamu, itakuwa namba 1 kwa sababu ni ngoma ambazo nzuri, unasikiliza, kuna mapiano mle ndani, kuna ile ngoma ya Boss. Yes. Ngoma nzuri.
Ningomba uzungumze na watazamaji kitu gani wafanye kuhusu albamu ya Harmonize.
Mimi kwa kushauri tu mtazamaji wa PTV, ya we nenda kapakue albamu yako Boomplay, Audiomack, zeni utajionea wenyewe mawe ambayo yapo mle ndani. Harmonize ni mtu mbaya. Yaani ndo best artist in Tanzania.
We.
Yes, mwanangu.
Konde Boy.
Konde Boy for everybody.
Au sio?
Yes, mzee.
We the best artist.
It's the best artist in Africa.
Okay.
The best artist in Tanzania. Konde Boy mwanangu akifanya vizuri, kwanza ni mtu ambaye yuko poa. Kwa hiyo akitulia, akaorganize na wenzake, atapenya, atasogea mbele. Yes.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?